Kichwani mawazo, mgongoni mzigo, kuchini ndala zimenikatikia, tumboni njaa na chakula sitamani, makali kama inashambulia. Naenda mabarabarani kuomba misaada na vioo wananifungia. Tumboni njaa na chakula sitamani, makali kama inashambulia. Roho namkufuru Mungu, naona bora nife niepuke mateso ya dunia. Namkufuru Mungu, naona bora nife niepuke mateso ya dunia. Roho
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion aliyekuwa DJ wa Konde Boy, namzungumzia DJ wa Harmonize, naye sio mwingine huyu, namzungumzia DJ7, ametangaza rasmi kurudi tena kwenye mikono ya Konde baada ya maneno kuwa mengi, vijembe kuwa vingi, maposti kadhaa kumiminwa pia kwenye mitandao ya kijamii. Leo hii ameweka wazi na kutangaza rasmi ya kwamba yeye na Konde wanaenda kufanya kazi pamoja na wataanzia nyanda za juu kaskazini mwa Tanzania, ambapo Harmonize anategemea kwenda kufanya show huku DJ wake akiwa ni DJ7. Japo pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba hata ile show ambayo imefanyika pale uwanja wa Mkapa, DJ7 pia alihusika, japo DJ7 mwenyewe hakuweka wazi wala kuposti kinachohusiana na show hiyo. Kabla mimi kuweka hii story hewani, bado alikuwa hajaposti, labda kama amefanya hivyo baada ya story ya wana has_billion kutembea hewani. Mimi kwa sababu huwaga nina kazi moja tu ya kuwa nina wa update na kuwaweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea, baada ya kufanikiwa kuweza kukutana na hizi nazo pia nikalazimika kuzisogeza karibu na wana has_billion. Usisite kuniambia kwa njia ya comment kuhusiana na hiki ambacho DJ7 amekiweka hewani. Kwa upande wako wewe unakiona vipi? Je, unahisi Poshy Queen na Harmonize wametengana na DJ7 ameona fresh kwa sababu chanzo cha ugomvi kimeshakaa sawa, basi wacha nirejee nipige kazi? Ama unahisi Harmonize alimtafuta DJ7 wakaweza kuyasuluhisha? Ama unahisi ya kwamba Poshy Queen aliwaweka wote wawili pamoja na kuwapatanisha? Niambie kwa njia ya comment, mimi nitaendelea kusogezea update ambazo zitakuwa zimejitokeza, na mimi huwa nafanya hivi masaa 24, namaanisha 24/7 na siku zote 7 za wiki.
mateso ya dunia. Namkufuru Mungu, naona bora nife niepuke mateso ya dunia. Roho yangu yoyo inaniuma, roho yangu yoyo inanichoma, kisa maskini wangu, maskini wangu yoyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.